Linafanyiwa kazi kwa kina sana. Wanapata shida sana kwa sasa hivi na wanunuzi wa pamba. Wanunuzi wa pamba hawajakaa sawa sawa. Tunaomba sana, na nimeshaongea na waziri wa kilimo analishughulikia jambo hili, lakini nimeona nilifikishe ili wananchi hawa wajue kero yao pia imefikishwa kwa waziri mwenye dhamana. Nimeona nitumie mkutano huu kama mhadhara, kwa sababu ukimwona mfalme umesema kila kitu. Mheshimiwa Rais wetu, la mwisho niwakaribishe tena wananchi wote wa jirani, waheshimiwa wabunge wa mkoa mzima wa Geita, waheshimiwa wakuu wa wilaya, wakurugenzi, wenyeviti wa halmashauri, mabalozi na wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya. Mtakapoondoka hapa, mpeleke salamu kwa Watanzania wote kwamba sasa Chato inawezekeka, unaweza ukawekeza. Tunazo barabara nzuri, tuna uwanja wa ndege mkubwa tena wa kimataifa. Hivi karibuni tunajenga uwanja wa mpira Chato Stadium ambao utatumika sana katika kuhamasisha wawekezaji na hasa watalii kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Lakini Mheshimiwa Rais na wananchi, Chato inapakana na Ziwa Victoria na inachukua eneo kubwa sana, lakini kadhalika Chato ina madini. Na kubwa zaidi, Mheshimiwa Rais, hivi karibuni umefungua mradi mkubwa wa kuzalisha umeme wa maji wa Rufiji wa megawati 2115. Ninachotaka kusema hapo Mheshimiwa Rais, umeme utakuwa wa uhakika maeneo yote ya nchi yetu, lakini hata hapa Chato. Kwa hiyo nichukue nafasi hii kuhakikishia wawekezaji wa ndani na nje ili waje kuwekeza Chato, ili Chato nayo baada ya miaka kadhaa itamkike kati ya majiji makubwa hapa nchini. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, nashukuru sana kwa kunipa nafasi. Naomba niwakaribishe sana wote mlioko hapa. Chato inakalika, Chato ni rafiki. Na la mwisho niwaombe wawekezaji wakubwa mwekeze mahoteli. Tuna changamoto kubwa sasa hivi ya hoteli. Tunaomba mahoteli makubwa kama Kilimanjaro Hotel, Maserena, Ma 77 na yaje wawekezwe hapa Chato. Mheshimiwa Rais, baada ya kusema hayo, asante sana kwa kunisikiliza. Anasema asante sana.
Wanachato, makofi mengi na vigelegele kwa Mheshimiwa mbunge kwa salamu zake. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa ni zamu ya kusikiliza salamu kutoka kwa waheshimiwa wabunge wanaozunguka hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Kwa ruksa yako, naomba kwanza niwatambue, alafu pili, kutokana na hali ya hewa iliyopo, mmoja wao atakuja kuzungumza kwa niaba ya wengine. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Innocent Bilakwate, mbunge wa Kyerwa. Mheshimiwa Rais, naomba utambue uwepo wa Mheshimiwa Oliver Semguruka, viti maalum Kagera. Tunaye pia Mheshimiwa Benedetta Mushash, viti maalum Kagera. Tunaye Mheshimiwa Halima Bulembo, viti maalum vijana Kagera. Tunaye Mheshimiwa Oscar Mukasa Biharamulo. Tunaye Mheshimiwa Alex Gashaza Ngara na tunaye Mheshimiwa Profesa Anna Tibaijuka Muleba Kusini. Mheshimiwa Rais, kwa ruksa yako na kwa heshima kubwa, naomba nimkaribishe Mheshimiwa Oscar Mukasa, mbunge wa jimbo la Biharamulo, azungumze kwa niaba ya waheshimiwa wabunge hawa. Mheshimiwa, karibu sana. Naomba tumpigie makofi mengi na vigelegele Mheshimiwa Mukasa anapoenda kuzungumza kwa niaba ya wabunge wote wanaozunguka hifadhi hii ya Burigi Chato katika sherehe kubwa kabisa ya uzinduzi wa hifadhi ya taifa ya Burigi Chato. Mheshimiwa, tunaomba ende pale juu.
Katete Mkolani oye! Mkoa wa Geita oye! Chato oye! Burigi Chato oye! Asante. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Waheshimiwa viongozi wa Jukwaa Kuu, Waheshimiwa viongozi wote wa jukwaa la wageni maalum, waheshimiwa wananchi wote, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, mimi napenda kuchukua nafasi hii kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na afya, lakini napenda kuchukua nafasi ya pili kukushukuru Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa unazozifanya ikiwemo ya leo, lakini kazi kubwa zote za kitaifa ambazo tumekuwa tunashuhudia. Lakini napenda kuishukuru Wizara ya Maliasili na Utalii, Mheshimiwa Kigwangalla na timu yako nzima, pia kwa kazi kubwa ambayo mmekuwa mnaifanya. Mheshimiwa Rais, mimi napenda nitambue mchango mkubwa wa sekta ya utalii. Takwimu zinatuonyesha mchango wake kwenye pato la taifa ni asilimia 17.6. Ni jambo kubwa sana, lakini inachangia pia ajira za moja kwa moja mpaka sasa karibu 6,000 na ajira zisizo za moja kwa moja karibu milioni 2. Lakini Mheshimiwa Rais na wengine wote nyinyi ni mashahidi kwamba kwa kiwango kikubwa ukanda huu wa Kagera, Geita hatukuwa tunashiriki sana kwenye uchumi huo wa maliasili, lakini sasa tunaanza na sisi kupata fursa. Na napenda hapa nianze kwa kuwashukuru waimbaji na walioandaa wimbo wa TANAPA. Nilifurahi sana niliposikia ubeti wa kwanza kabisa unasema tuzilinde maliasili zetu, tushirikiane na wananchi. Mheshimiwa Rais, sisi wabunge ndio watu wa katikati kati ya wananchi na serikali. Kwa hiyo tunaposikia maneno ya aina hiyo tunafarijika kwamba ni kazi yangu kuwafundisha wananchi wa Biharamulo wa mkoa wa Kagera wajibu wao dhidi ya hifadhi kwa manufaa ya taifa, lakini ni kazi yangu pia kama mbunge wa Biharamulo na mkoa wa Kagera kuongea na TANAPA na wengine wanaohusika wajibu wao kwa wananchi wa Biharamulo na mkoa wa Kagera. Hapo mimi ndio napenda tuwekeze nguvu sana, kwa sababu tukifanya hivyo maslahi ya Tanzania ambayo ndio ya kwanza kabisa tutayahifadhi, lakini na maslahi ya wananchi ambao moja kwa moja wanashiriki kwenye kulinda, wanashiriki kwenye shughuli za kila siku, nayo tutayazingatia, na kwa ujumla wetu kama taifa tutaona manufaa ya hiki kinachofanyika. Mheshimiwa Rais, nikupongeze tena. Wakati ninaanza ile shughuli ya kuondoa mifugo kwenye hifadhi, mimi sikuwa nimeona mbele nikijua kwamba safari ndio hii, nilijua ni ile tu kulinda mazingira. Lakini sasa leo nasema kumbe kuna safari kubwa. Na nikupongeze, na nakumbuka hotuba moja ya Rais Julius Kambarage Nyerere wakati tunapata rais wa tatu kutoka Rais Mwinyi kwenda Rais Mkapa. Alikuwa anataja siku moja kwenye moja ya hotuba zake mnazifahamu, anasema sifa za kiongozi wa taifa ni nyingi sana, lakini mimi leo nataka niongelee tano. Na akasema ya kwanza ni dhamira njema. Lazima kiongozi wa taifa na kiongozi mwingine yeyote awe na dhamira njema, hiyo ndio ya kwanza. Ya pili, awe na uwezo wa kuona mbali. Na ya tatu, akishaona awe na uwezo wa kuwaonesha anaowaongoza. Ya nne, kama akiwaonyesha hawaoni, awe na uwezo wa kufundisha. Na ya tano, kama hawaoni na hawafundishiki, awe na uwezo wa kuwapeleka, ili mradi dhamira ni njema. Mheshimiwa Rais, nakushukuru sana. Sasa ujumbe wangu kwa TANAPA, na nimekuwa nawapigia simu sana, na hapa naomba niseme tena, haya mambo ni mema, lakini tushirikiane ili maslahi ya taifa na maslahi ya wale wanaozunguka hifadhi. Kwangu mimi ni jambo kubwa sana sana. Naamini tutakaa tujipange, mambo yaende vizuri. Tumepata fursa hapa, tumesikia kuna tume ambayo Mheshimiwa Rais ametengeneza ya mawaziri wanane, wanapita kuhakiki mipaka ambapo tunapata ahueni, lakini na hifadhi zinapata ahueni. Ni jambo kubwa, naomba tujipange kwenye CSR, tukiwekeza hata kwa zile vijiji vinavyopakana, tukasema CSR yao ikae kwenye mfumo wa kilimo, wengi wanalima mpunga na nini, tuzungumze, tuweke mambo sawa, tutafika mbali. Mheshimiwa Rais, na ujumbe wote nawashukuru sana wananchi, nawashukuru sana. Tushirikiane TANAPA, wizara na wananchi kwa manufaa ya Tanzania na manufaa ya maeneo yetu ambako tunatoka. Asante sana.
Asante na makofi mengi kwake Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa heshima kubwa naomba nimwalike Alhaji Saidi Karibuchi Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Geita, atoe salamu za Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Karibuchi, karibu sana.